Karibu ndani ya juma lingine katika dakika 30 za taarifa na marejeo ya matukio mbalimbali ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi wiki hii tutaangazia mchezo wa dabi ligi kuu ya wanawake Simba Queens dhidi ya Yanga Princess, huku maandalizi ya kuwakabili Pamba Jiji katika ligi kuu ya NBC yakiendelea kwa mnyama. Lakini mnyama ametambulisha jezi kwa ajili ya mechi za kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu. Karibu sana shabiki kipenzi na mwanachama halisi wa Simba. Hii ni Simba TV. Mapema Simba Queens wiki iliyopita ilishuka dimbani katika mchezo wa dabi katika ligi kuu ya wanawake dhidi ya Yanga Princess, huku akifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Mpaka sasa Simba Queens ipo juu kileleni ikiwa haijapoteza mchezo hata mmoja.
Wako kwenye miliki Yanga Princess. Ameupoka mpira ule Simba Queens. Precious Christopher Onyinye. Precious ameweka kwenye njia ile kwa Elizabeth, lakini amedhibitiwa vilivyo na Diana Antwi. Fatma Precious Christopher ameweka kwenye njia. Elizabeth Mutukiza Mbui anaingiza cross ile. Oh! Vivian Corazon Aquino Odhiambo anawainua Simba Queens. Ilianzia hapo akaitenga Precious Christopher Onyinye katika ubora, akatoa cross iliyomurwa Elizabeth Mutukiza Mbui. Hakuwa na iana. Vivian Corazon Aquino Odhiambo ameitia kwenye kamba, amewakata kata maini Yanga Princess. Alichelewa kufika Rita Akareko, aliwasababishia wajiweke kamba ile. Vivian Aquino Corazon Odhiambo amini kilichotokea Rita Akareko.
Kikubwa tumesema kwamba tujipange kwa kila mechi tuweze kupata pointi 3. Kwa hiyo tunashukuru Mungu toka ligi imeanza tumeweza kupata pointi 3 mpaka hii leo mechi ya 4 tunaweza kupata pointi 3, lakini vile vile tunaongoza ligi. Kwa kikubwa ni kuwapongeza wachezaji, yale mafunzo ambayo wanayapokea kutoka kwa mwalimu na mipangilio ambayo tunaipangilia kuja kwenye hizo mechi inaenda vizuri. Kwa kikubwa tunawapongeza wachezaji kwa kufanya kile kitu ambacho tunakihitaji, lakini vile vile wana Simba ambacho wanakihitaji, kwa sababu kikubwa tunachotaka kujiuliza ni kuweza kuchukua ubingwa, maana ubingwa tunautetea sisi ili tuende kufanya vizuri katika CECAFA na hatimaye kuona Champions League. Hatuwezi kufika huko bila kuweza kuwa mabingwa katika ligi ya Tanzania, lakini pia hatuwezi kuwa mabingwa bila kushinda kwa kila mechi. Kwa hiyo aim yetu sisi ni kushinda kila mechi. Edna Lema anafahamu kabisa kwamba nilimwambia na pointi zetu 6. Unajua mechi ya Ngao ya Jamii ilikuwa kidogo ina wasema sijui kwasi kwasi mwingi, yani kwa maana hawa wana kibali, hawa wanao kibali, hawa nini. Nikamwambia okay, no sweat, tuendeni tukacheze, tukapata draw, akaenda na penalty, Hazina mwenyewe akapata bahati ya kuweza kushinda. Lakini mimi niseme tu kwamba naamini kabisa kwamba Edina au Yanga kuweza kuifunga Simba ni ngumu sana. Yaani itokee tena kama hivyo tena, labda usajili wa mwakani tuchelewe, lakini ni utaratibu umeshapita sasa hivi. Waamini kwamba wao wapambane na hao wengine kwa kuweka ukubwa wa timu ya Yanga, lakini kwa Simba sisi ukubwa wetu ni kuchukua ubingwa. Hakuna kitu ambacho tunajifunza kwa wao. Kwa hiyo mimi nasikitika kwamba kwa Edina ashindwe kuchukua nafasi yake, au kama Yanga kuchukua nafasi yake kuweza ukubwa wa Simba na Yanga uweze kuwa top pale, akawachia JKT, sije akaachia sije timu gani. Kwa kikubwa mimi niliahidi toka siku zile kwamba kwenye ligi Edina ana pointi zangu 6. Kwa hizo 3 tumeshazichukua, tunasubiri 3 nyingine ambazo zitafuata. Na kikubwa tunaendelea kupambana na ushindani uweze kuwepo kwenye ligi. Tunashukuru washabiki wa Simba wamekujitolea kwa wengi kuja kushangilia timu yao na wamepata burudani. Tunaendelea kusuka timu ya kuendelea kwenda mbele zaidi.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa alama tatu. Ni mwendelezo mzuri kwetu ku make sure tuna lead ligi, then na congratulate team yangu as a whole kwa kufight hard juu unajua mchezo wa derby sio rahisi. Ni mchezo mmoja ngumu sana, so nashukuru Mungu tupata point tatu. Waendelee kutu support na I think support yao ndio imetufanya tuka fight hard na tukapata point tatu. Ndo malengo yetu ku make sure tuna fight back kupata champions, so tuna approach Each game, one game at a time to make sure tunapata points 3.
Kwa upande wa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally amesema lengo la mchezo huo kwao ilikuwa lazima washinde ili waweze kujikita zaidi kileleni kwa ajili ya kutetea taji lao la ligi kuu ya wanawake.
Tunayo furaha kubwa hii leo kupata ushindi katika mchezo wa dabi, japo ni ushindi wa goli moja, lakini kwenye dabi unapaswa kuheshimu kila aina ya matokeo ambayo unayapata, hasa kama matokeo ambayo yanakupa faida kwako wewe. Tulihitaji ushindi wa leo kwa ajili ya kumwangamiza zaidi mpinzani wetu kwa maana ya Yanga Princess. Kumbuka tunawania naye ubingwa. Kwa hiyo mpaka sasa kwenye msimamo wa ligi tumemwacha kwa alama 6 kabla ya mechi ya leo. Kwa ushindi huu wa leo tumemwacha kwa alama 9. Tafsiri yake ni kwamba tumeshamuondoa kwenye mbio za ubingwa. Hatumtazami wala kumtambua tena kama mpinzani wetu mkubwa kwenye ligi ya wanawake. Sasa akili yetu kubwa inaelekezwa ama tunaelekeza katika kwa timu ya JKT Tanzania. Lakini kwa Yanga Princess hakuna namna yoyote ambayo anaweza aka overcome pointi 9 na akakaa juu yetu. Lakini tulihitaji kulipa kisasi kwenye mechi ya ngao ya jamii wiki 3 zilizopita kama sio mwezi, walitufunga kwenye mikwaju ya penati. Sisi tuliamini ya kwamba walitufunga kwa namna tu, sio kwa swala la ubora. Na leo tumekuja kuonesha hilo, tumeondoka na alama 3 muhimu. Mnyama anazidi kukaa kileleni kwenye msimamo wa ligi ya wanawake. Malengo yetu yanasimama yale yale ya kwamba tunahitaji ubingwa wa ligi ya wanawake kwa mara nyingine tena.
Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Target ni mwendo wa ubaya ubwela. Tumeanza ligi kama unavyoiona hii upande wa wanawake, mechi zote tumefanikiwa, tumepata alama sahihi, na kama unavyoona mara nyingi tukicheza na watani mechi inakuwa sio nyepesi nyepesi, hasa madada wanapokutana mechi inakuwa tafu. Unajua kwa mtani hata kama mchezo wa draft naona unakuwa vile vile unakuwa wa ushindani sasa, lakini kwa vile tumejipanga tuko vizuri kwa kweli. Namshukuru sana kocha wangu pamoja na technical bench kwa ujumla na wachezaji wangu, wameonyesha kiwango cha hali ya juu, wameonyesha kabisa kwamba KMC sisi kweli ni uwanja wetu wa nyumbani. Anayekuja slogan yetu ya ubaya ubwela iko pale pale. Nimefarijika, nimefurahi sana. Yaani kwa vile tushawapiga tayari watani hapa, kilichobakia mimi nafikiri tu tupewe tu ile kombe kuliko kupoteza muda na kucheza cheza mechi nyingi, sababu hakuna tena sisi wa kutuzuia.
Mechi ilikuwa kwa jina naitwa Hassan Salumu, kwa jina maarufu Hassan Lete Mzungu. Nasema tunamshukuru Mungu tumeshinda mechi ya leo, lakini haikuwa rahisi. Mechi ni ngumu. Unajua Simba na Yanga, hata ucheze ndondo ya Simba na Yanga au ucheze mechi za wakubwa Simba na Yanga huwa zinakuwa ngumu. Tumewafunga Yanga, lakini Yanga ni wazuri, wametuwini, tumecheza mpira, tumewafunga.
Mechi nzuri, mechi bomba, ushindi tumepata, ushindi mkubwa, ushindi mnono, tunazidi kujikita kileleni, baridi linakuwa zito, ndio hivyo tu, tunatamba tu. Aya, napenda kuambia mashabiki wa Simba Sports Club na mashabiki wote wa mpira Tanzania kwamba wao wajitokeza kwenye mechi kama hizi za ligi ya wanawake, ligi ya wanaume. Mpira ni burudani, mpira ni starehe. Kama mimi leo tunavyoongea hapa, nimetoka Kigoma, niko Dar es Salaam kwa kufuata tu mechi hapa tu ya kina dada. Na enjoy na fly, mpira ni burudani, mpira ni starehe. Ushindi ni wa kwetu, na huu mwaka naamini kwamba tunachukua ubingwa kuanzia ligi ya wanawake na ligi ya wanaume.
Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally amezungumzia maandalizi kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Pamba Jiji ambao utapigwa katika dimba la CCM Kirumba Mwanza, huku akiendelea kummwagia sifa nyota wao Elie Mpanzu ambaye anatarajiwa kuanza kutumika mzunguko wa pili wa ligi kuu.
Maandalizi yetu yanakwenda vizuri kama sio kukamilika kabisa kuelekea mchezo wetu dhidi ya Pamba Jiji Football Club tarehe 22 ya mwezi huu wa 11 katika jiji la Mwanza. Siku ya Ijumaa tulicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC. Matokeo ni 1-1, lakini matokeo haikuwa kitu ambacho tunakitafuta katika mchezo huo. Kwa msingi, kwa maana ya kwamba matokeo haikuwa big deal. Big deal katika mchezo ule ilikuwa ni Mwalimu Fadlu kuangalia mipango yake kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Pamba. Na kwa nini mwalimu alihitaji mechi tena dhidi ya KMC? Maana alihitaji specifically kwamba anahitaji mechi na KMC kwa sababu KMC ni aina ya timu ambayo mwalimu amejiridhisha kwamba inacheza mpira mzuri ambao ukifanya nao mechi mazoezi unapata kipimo halisi kuelekea mechi yako ambayo iko mbele yako. Kwa mwalimu alihitaji mechi na KMC na tukaipata, na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana KMC.
Walicheza mechi mazoezi kama mechi kweli. Yaani mechi ilikuwa mechi hasa. Walijitoa, walionyesha kiwango chao cha hali ya juu mno, na hatimaye sisi tukapata kipimo sahihi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Pamba Jiji. Na jambo zuri la kufurahisha ni kwamba katika mchezo ule tulimshuhudia na kumuona Elie Mpanzu akicheza mechi yake ya kwanza ndani ya Simba Sports Club. Mwalimu alikuwa anamwangalia ni kwa namna gani baada ya kufanya naye mazoezi kwa muda wa miezi miwili, ni kwa namna gani tayari ameshaanza kuingia kwenye mfumo. Na mimi ni watangazie wana Simba rasmi hivi sasa kwamba tuna silaha muhimu mno ndani ya kikosi chetu. Tuna dhahabu ya kiwango cha hali ya juu mno. Tuna mali ya maana mno ndani ya Simba Sports Club. Elie Mpanzu atakapoanza kuitumikia Simba, wana Simba watashangaa kipaji na ubora wa hali ya juu mno wa kijana huyu kutoka Kongo. Uwezo mkubwa. Juzi tumemuona kwenye mechi ya kirafiki alikuwa anakamilisha mstari wa watu watatu kule mbele ambao walikuwa na hatari nyingi mno. Alikuwepo Ateba, alikuwepo Mpanzu, alikuwepo Jean Charles Ahoua. Ilikuwa ni balaa vibaya mno. KMC waliomba maji kweli kweli, kwa sababu watu walikuwa wanapishana tu. Mpanzu akienda kushoto, Ahoua anakwenda katikati, Ateba anabaki nyuma. Yani ilikuwa ni switching fulani hivi ya miendas, kama unaifahamu miendas. Yani watu walikuwa wanafanya balaa kubwa mno. Chini yake hapa yuko Mavambo, kwa mujibu wa mzee Saidi, wamefanya balaa kubwa sana. Na niseme tu ya kwamba timu yetu imeimarika sana akichanganyika na uwepo wa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu anacheza kushoto, anacheza kulia, anacheza nyuma ya mshambuliaji. Hapo hapo Chasambi ambaye kushoto kulia. Kwa hiyo kuna wakati wana switch namna hii. Elie anakwenda kushoto, Chasambi anabaki kulia. Katikati hapa yuko Jean Charles Ahoua, juu anakaa Lionel Ateba. Hiyo ni timu ya balaa mno ndugu yangu. Hiyo ni timu ya hatari sana.
Mianza hivyo.
Na hiyo ilikuwa ni mechi ya kirafiki. Na kitu ambacho kimeongezeka kwa Elie Mpanzu, ukiangalia takwimu za Simba Sports Club, Simba ndio timu ambayo imefunga mabao mengi ndani ya 18. Tafsiri yake ni kwamba tunamchekecha mtu mpaka tunaingia naye kwenye box ndio tunafunga. Sasa kuja kwa Elie Mpanzu anakuja kuongeza magoli mengine ya kufunga kutoka nje ya 18, shooting from distance. Elie ana uwezo wa kupiga mbali, ana nguvu. Ukiangalia hata aina ya goli ambayo tulipata kwenye mechi ya KMC, alipiga mbali nje ya 18, kipa akautema, Kejili akaenda akafunga. Kwa maana yake ni kwamba katika magoli mengi ambayo Simba tunafunga, Mpanzu anakuja kuongeza magoli mengine pale ya kupiga kutoka mbali. Ukipiga kutoka mbali kuna faida mbili, inaweza ikazama moja kwa moja ama kipa akacheza. Na wachezaji wetu hivi sasa reaction yao ni ya haraka mno kwenye kuwahi second ball. Ukitazama mechi ya KMC alivyoitema tu Wilbol Maseke haraka haraka akaja akauwahi Kijili. Kwa hiyo kuna faida kubwa mno imeongezeka, na ndicho mwalimu ambacho alikuwa anahitaji kukiona katika mchezo ule kimeonekana, na sasa tunajiandaa na maandalizi ya mwisho kuelekea Pamba, kuelekea Mwanza kwenda kuwafuata Pamba. Nichukue nafasi hii kuwatangazia wanasimba wa mkoa wa Mwanza na wanasimba wa kanda ya Ziwa kwa jumla ya kwamba mnyama anakuja. Na anakuja huko sio kuvua samaki kwenye ziwa Tanganyika, ziwa Victoria. Tunakuja kuchukua alama tatu mbele ya Pamba Jiji. Haitakuwa rahisi kutokana na mpinzani ambaye tunacheza naye, lakini kwa ubora tuliokuwa nao na tunachokihitaji msimu huu, tunahitaji alama tatu.
Naam, kuelekea michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika, mnyama Simba ametambulisha jezi ambazo ataenda kutumia katika michuano hiyo, huku karata yake ya kwanza ikiwa dhidi ya Bravos ya Angola katika dimba la Benjamin Mkapa Novemba 27.
Kipekee ni kushukuru sana Sunderland. Umekuwa ni mfano bora katika utekelezaji wa haya mambo. Jezi ulizotoa ni nzuri na naamini wanasimba wote watakuunga mkono kwa kuzinunua ili waende kuunga mkono timu yao katika mashindano yanayokuja. Nakushukuru sana dada yangu Fatima.
Udhamini wenu unatuongezea tija katika utekelezaji wa timu yetu, kwa maana kwamba fedha ambazo mmeingiza zitasaidia katika ufanisi wa ushiriki wetu katika mashindano haya. Kama alivyosema Ahmed, jezi ni hizo rasmi, kinywaji rasmi kwa wanasimba katika mashindano hayo ni Mokola, na kutakuwa na maji pia ambayo tutakuja kuyaweka katika mechi hiyo. Ni mfano tu wa kuwafundisha wale ambao wanapenda kuiga, kwa sababu hivi vitu vyote sisi tunaanza na wao wanafuatilia. Ni jambo zuri kujifunza kwa mwenzio ambaye anafahamu.
Nafurahi sana kwa kwenye huu uzinduzi, na pia nimefurahi sana kwamba msimu huu tuna Mokola kwenye jezi mpya. Naomba ukanunue jezi, utusupport sisi na tusupport Sunderland, na asanteni sana. Siku njema.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametuwezesha kufika siku hii ya leo. Jambo la pili, napenda kutoa pole kwa wahanga wote wa Kariakoo, ikiwa na mimi ni mdau mkubwa pale Kariakoo. Wale wote waliopoteza maisha nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awapokee, awape pumziko la milele, na wale wote waliopata majeruhi basi Mwenyezi Mungu awajalie kuweza kupona haraka, na wale wote walioharibikiwa na mali Mwenyezi Mungu arejeshe mali zao kwa njia anayojua Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili, napenda kuwashukuru wanasimba wote, mashabiki, management, uongozi, mwenyekiti wa board Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wa club Mheshimiwa Murtaza Ali Mangungu. Napenda kuwashukuru kwa kunipa dhamana ya kuwa mtengenezaji wa jezi za Simba 2023, 2024, 2024, 2025. Napenda kuwashukuru kwa dhati, na mimi ni sikuwaangusha. Niliwaahidi wana Simba kuwa tutaleta jezi kwa wakati, jezi za kutosha, jezi nzuri, jezi bora, na yote niliyakamilisha kwa wakati. Kwa hiyo nachukua hii nafasi kuwashukuru wote mashabiki wa Simba nchi nzima kwa kutunga mkono, na sisi tupo pamoja na Simba na tutaendelea kuleta jezi kadri ya mahitaji. Asanteni sana.
Ndugu zangu ni waandishi wa habari, narudia tena kusema asanteni sana kwa kutuitika. Leo tulikuwa na matukio mawili kwa wakati mmoja. Tukio la kwanza ni kuhusiana na uzinduzi wa jezi, na pasina shaka mmeziona jezi zetu mpya ambazo tutazitumia katika michuano ya kimataifa. Nirudie kusema ya kwamba jezi hizi ni chache. Yoyote mwenye shauku, nia na mpango wa kununua jezi, basi muda wake wa kununua jezi ni sasa, kwa sababu ukichelewa zinakwisha. Na jezi zinapatikana katika maduka ya Sunderland Kinondoni, Sunderland Msimbazi na Sunderland Mkunguni, kwa maana ya Kariakoo sokoni. Bei ni shilingi 45,000. Hii ndiyo sare yetu rasmi ya michuano ya kimataifa. Tutakuja kuanza kufanya maandalizi ya mchezo wetu wa kombe la shirikisho dhidi ya Bravos do Maquis ya Angola. Ndugu zanguni wana Simba, lazima tutambue ya kwamba mchezo huu ni mchezo wa kwanza kwetu na ni mchezo ambao tunaanza nyumbani. Maana yake tunapaswa kuanza vizuri mchezo huu, na kuanza vizuri ni kuanza kwa kupata ushindi mchezo huu, na kupata ushindi mchezo huu inahitaji nguvu ya pamoja ya wanasimba. Ndio maana tunasema ya kwamba ni muhimu mno kila mwana Simba tarehe 27 kuacha mambo yake yote na kuja Benjamin Mkapa. Tunawahitaji mno wanasimba siku hiyo uwanjani. Tunawahitaji kwa sababu tunaamini nguvu yenu ninyi ndiyo ambayo itaiwezesha na kuisaidia Simba kupata ushindi dhidi ya Bravos. Tukipata ushindi katika mchezo huo, tunakuwa tumejitengenezea mazingira mazuri ya kwenda kufanya vizuri katika mechi zinazofuata. Tukiruhusu kupoteza mchezo huo ama kupata sare mchezo huo, tunakuwa tumejiingiza katika presha kubwa kweli kweli. Sasa basi, tusikubali kuivaa hiyo presha. Nafasi tunayo sasa, uwezo tunao sasa, Tutumie nguvu zetu wote wana Simba kuhakikisha ya kwamba tarehe 27 tunapata ushindi mbele ya Bravos. Na kumbukeni ndugu zangu, tupo kwenye kombe la shirikisho ambalo sisi ni timu kubwa vibaya mno kwenye kombe hilo. Maana yake ni kwamba tunapaswa kufanya ukubwa wetu, tunapaswa kuonesha ukubwa wetu kwa vitendo. Kila mmoja aone ya kwamba Simba na kombe la shirikisho ni bahati mbaya, huyu ni Champions League material. Na ili kufanya hivyo lazima tuanze na Bravos, lazima tumfanye vibaya Bravos atambue ya kwamba haya siyo maji yetu, huyu mnyama huku ni bahati mbaya, alitakiwa kuwa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini hii haitawezekana bila wanasimba wote kuungana kwa pamoja na kuja Benjamin Mkapa. Tunawahitaji sana wanasimba siku hiyo. Kila mwanasimba atambue ya kwamba tunapaswa kuanza vema, tunapaswa kuanza na mguu wa kulia, tunapaswa kuanza na ushindi. Tusipozichanga karata zetu vizuri, tutaanza vibaya, na baada hapo tutaingia kwenye presha kubwa ya kulazimisha kupata matokeo katika mechi nyingine, na matokeo yake presha inakuwa ni ya hali ya juu. Lakini tunayo kila sababu ya kuanza vizuri, na Bravos ni mpinzani ambaye tunamudu vibaya vibaya, sio mpinzani wa kutusumbua hata kidogo.
Tumekuja kuzindua jezi, nimepokea kwa mikono miwili. Jezi moja hatari, jezi nzuri, ina mvuto, kitambaa kizito, yani kwa kweli naweza nikasema mitano tena Sandaland. Nawapongeza uongozi wa Simba ambao walichagua Sandaland ndo awe mzabuni wetu au ndo mletaji wetu wa jezi. Napongeza sana, nimezipenda jezi kali na niko tayari kuongeza tatu, walau nikawa na tatu, yani kila game navaa nabadilisha. Lakini mimi kama Simba lialia na pia damu yangu nyekundu, napenda kuwa na uzi wa nyumbani ambao natamba nao. Kwa hiyo napongeza sana juhudi za mtengenezaji jezi, nimefurahi sana na leo tumezindua harakati zetu nyingi za kibabe. Kwa hiyo kama mwana Simba na enjoy sana kuvaa jezi nyekundu ya Sandaland.
Kwa hiyo naambia mashabiki waje kwa wingi wachukue uzi, yaani uzi ni mzuri, na mtu akiendelea kukaa nyumbani atakuta uzi hamna. Uzi ni mzuri sana, kwa hiyo wajitokeze kwa wingi waje wachukue.
Uzi mpya nimeupokea na ndio ulionitoa huko kuwahi niwe wa kwanza kuuvaa kutoka wilayani kwangu. Mimi nasema uzi ni mzuri. Mimi nimeondoka na jezi zote tatu. Hii nyeupe ya ugenini, nyekundu ya nyumbani na ile ya mtoko ile ambayo ni ya blue. Mimi nasema uzi ni mzuri sana. Sandaland anatutendea haki sana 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 sana. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana kwa ubunifu wake. Naamini mechi ya tarehe 27 Simba wote tutakuwa tumependeza kwa jezi mpya hii hapa ya kombe la shirikisho pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Uzi nimepokea kwa furaha sana. Yaani hapa nilitamani niende ofisini niwaambie waniongezee mshahara niendelee kununua jezi za Simba. Lakini ndo haiwezekani, muda tayari ni mchache, tunahitaji kwenda Mwanza, lakini Sandaland anahitaji kupewa maua yake. Sandaland msimu huu katisha jezi za mashindano ya shirikisho msimu huu Sandaland kaua. Hata akiongeza bei wana Simba tutanunua kwa sababu jezi ni kali. Kama hii ya blue ndo usiseme. Kwa hiyo wana Simba ambaye atakuwa hana jezi ya shirikisho msimu huu, basi huyo hana mapenzi mema na Simba. Mtu yote mwenye mapenzi mema na Simba msimu huu lazima aje achukue jezi Sandaland. Na ana imani ndani ya siku tatu sana anaweza akatangaza jezi zimeisha kwa quality ya jezi alizoleta za msimu huu. Jezi ni kali sana brother. Kwa hiyo mwana Simba ambaye hana jezi aje Sandaland achukue jezi. Ambaye hana pesa anicheki kwenye mitandao ya kijamii Octavian Simba. Nipo tayari kumwazima baki pata pesa ananirudishia. Hii sio jezi ya kukosa blaza. Ubaya ubwela msimu huu.
Asante kwa kuitazama Simba TV. Hadi wakati mwingine.